Bendera nyekundu inateremka. Ikiteremka hiyo unaambiwa he, usende huko, kunapigwa mizinga. Sawa eh? Japo kama wale wahuni huchukua malimao na ndimu wakaweka sehemu za siri, wakakamua wakakamua ili wapate kuiba waume za watu, maana wanaona suala hili ni upumbavu kufanywa wao kwamba wafike muda watoke ile damu ya hedhi. Basi wa baadhi ya wanawake wanaichukia, na tunasema pamoja kwamba ni uchafu. Alipoulizwa Mtume akaambiwa waambie hedhi ni uchafu. Pamoja na kwamba hedhi ni uchafu, lakini mtu hatakiwi kuchukia kwa amri hiyo. Leo wanatokea watu wanawake wanakula dawa hawapati hedhi, na wengine ndo wanafanya hayo mambo ya dawa za kienyeji yenyeji hizo, anakamulia ndimu, utafikiri labda anataka kunywa supu, anakamulia ndimu, halafu anamwambia mwanamme njoo. Mwanamme anakwenda, wallahi inaleta ishara ishara ya damu na harufu mbaya. Ndo matokeo yake mwanamke huyo anapata matatizo ya sehemu za siri, na mwanamme vile vile anachukua wadudu fulani vile vile, naye anakosa mpaka nguvu za kiume, na wakati mwingine matatizo ya kuziba mkojo, na wakati mwingine matatizo hata ya gono, na wakati mwingine matatizo mbali mbali ya maradhi ambayo ya sehemu za siri, vidonda visivyopoa sehemu za siri, kwa sababu ya uhuni wanaofanya. Sisi tutawaeleza. Kwa hiyo hiari yao kuacha au kuendelea. Atakayeendelea na hayo kwa sababu ya starehe za dunia, basi huyo ameumia. Sasa tuangalie, je, nani kapata afya mpaka leo? Afya iko wapi na siha iko wapi? Na tukasema yawezekana mtu akafunga asipate afya, asipate siha. Na kuna wengine tumesema kwamba wamefungiwa kwa kupigwa muhuri nyoyo zao, hawana tena na mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanakuwa wanafunga kimazoea. Ndio inapotaka kuja Ramadhani, hawa ndio mahodari wa kuvunja jungu na kuzua mitindo mbalimbali. Inapokuja Ramadhani, hawa ndio hodari kama ni wanawake wa kuvaa. Mehuambia jamani, tuwe na tahadhari, tushapatikana sana kwa kudanganywa danganywa. Maana sie huwa tunapenda tukimuona mwanamke ana dini tuoe, tushadanganywa sana. Basi watu wameichukua dunia, wamejiwekea juu ya kichwa chao, na kitabu cha Allah wamekiweka chini ya nyayo. Hiyo ndo hali.